Unaweza kutusaidia ili na sisi tuelewe hapa.
Aha.
Hii milioni 41
Mimi ambayo nasema ukweli wa Mungu.
ndio
Hapa kama walivyopima heka mbili kasoro.
ilikuwa eka moja na
Yalikuwepo mahindi pale ambayo hayakufyekwa. Mnielewe hivyo. Naomba mnielewe hivyo. Yalikuwepo mahindi pale hayakufyekwa. Zilikuwepo njegere kule heka moja. Achana na hizi njegere wanazo, mimi sijaandika za umu kwa sababu zilikuwa hazijafika, zilikuwa zimeota tu.
ndio.
Zilikuwepo cabbage, zilikuwepo nyanya na nina waliopanda wapo. Unaona, waliopanda wapo na watu wenye kijiji walikuwa naona hivi vitu vipo na ninavyo vinapoharibiwa hapa. Wana kijiji nilifika nao hapa mpaka nampigia mtendaji wa kata na huyo ofisini kwa mkuu wa wilaya, niliwakatalia hiyo hesabu, nikasema haya mahindi kwanza mnabadilisha mnayapeleka kwenye madebe. Mimi haya mahindi ni ya kuchoma, muhindi mmoja nauza 300, ndio maana nimemwagilia na mbegu nikawaonyesha kwamba hizi mbegu ni bei, huwezi ukalinganisha na mahindi ya nyumbani. Nikamwambia kuna mbegu zinauzwa kilo 2 40,000, kuna mbegu zinauzwa 20, kuna mbegu inauzwa 8,000. Sasa kwa nini nyinyi mnanipanga kwamba yani mnanipeleka kwenye 8,000? Jamani, hata vitenge hivi kuna 5,000, kuna 20, kuna laki. Sasa mtu atakwambia
Kwa hiyo mahindi kilo moja ulinunua shilingi ngapi?
13,000.
13,000. Kwa hiyo ukienda hata kwenye 13,000 hapo ukizidisha.
Mifuko 18 ndio wakafanya. Siku amekuja mkuu wa wilaya na jopo la mkuu wa mkoa, wakaniuliza mama, ulinunua mifuko mingapi? Nikasema 18. Nikawaonyesha, wakasema mara mbili kilo 36. Pale wakafanya, wakasema kilo 36 sawa sawa na heka 5 au heka 4 na nusu. Mama, tunakuruhusu nyie watoto mkafanye heka 4 na nusu mahesabu na mkafanye mahesabu mengine ya nyanya na mahesabu ya njegere. Haya mama, wajukuu wao wataenda kufanya nini? Kufanya mahesabu yale yapo,
Kwa hiyo ulienda mahesabu alifanya nani haya?
sio wale watoto wajukuu.
Watoto wa nani? Wajukuu wa nani?
Huyo mjukuu wangu alikuwa na wenzake wanasoma Iromba.
Ah, kwa hiyo mjukuu wako sio afisa kilimo.
Hiyo ndio niliamriwa hapa kwenye jopo la mkuu wa mkoa. Tuliofanya na afisa kilimo ni habari zile wanazosema milioni 1 sijui na nini, ambayo mimi niliwakatalia
Kwa hiyo waliofanya wanao imekuja milioni 40 na ngapi?
na 1,900,000.
Milioni 41,900,000 baada ya kufanya watoto wako.
Ehe, na sasa ndio maana nilikwambia mkuu wa mkoa wamesema tuanze upya kule, utafute wataalamu, heka 4 na nusu za mahindi, heka 1 ya njegere, viazi mviringo, kabeji, nyanya, tuishane.
Wapi?
Vinginevyo msifanye utani na kilimo. Mwanamke nalala kule kwenye miti kule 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 peke yangu na Mungu.
Kilimo kigumu. Kwa hiyo haya njoo bibi. Mzee Mahenge. Mzee Mahenge. Wewe kitu gani kilichokufanya ukafungue kesi?
Nimeandika humo ni udhalilishaji ambao hauna maana, kunipotezea muda. Nimeathirika kwa sababu watu wananitegemea kuwa niwe na hekima. Sasa imeonekana mimi ni mtu ambaye ni takataka. Ndio
Ukafungua kesi ya na inatakiwa kulipe shilingi ngapi?
milioni 50 kwa kunidhalilisha namna hii, mkuu wa mkoa.
Mama, hizo milioni 50 unazo?
Akishinda nalipa, nikishinda ananilipa.
Basi tunaomba hii kazi ifanyike na mkae na huyu mama na huyu mzee, kwa sababu inajulikana kwamba hapa kulikuwa na ili eneo hapa lilikuwa na mahindi eka moja na robo tatu, na ndilo lilikuwa limeharibiwa, na tathmini ilifanyika itokea lipo 1,185,000. Sasa amesema kuna mazao mengine pia hakuyavuna. Tungeomba kwa kukadiria tuweze kujua kwamba ni kiasi gani haya mazao kidogo kidogo yalikuwa mipanda panda humu, ili tuweze kucompile pamoja, afu mje mtushauri kama inafika milioni 10, milioni 5. Amesema kama ikitokea kwamba ni uhalisia umefanyika tathmini, hakuna shida, yeye atajua, anakuwa na uhakika kwamba kinachofanyika tathmini upya ni kweli. Wasi tunajua heka moja inakuwa na kiasi gani na hizo zingine huko akuvuna na mimi vitu vingine, lakini wakati mwingine mjaribu kuangalia na busara ili hili jambo liweze kuishi vizuri. Afisa kilimo uwepo, mama atoa watu wako, kama ni mtu mmoja au wawili au we mwenyewe uwepo, ni vyema ukawepo we mwenyewe, sawa, na afisa kilimo na baadhi ya wajumbe wa kamati ya usalama tutawaweka humu ndani. Atakuwepo kutoka ofisi ya RSO, kutoka ofisi ya jeshi la polisi na kutoka ofisi ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa.
Tutakuwa na hawa watu watatu. Naomba rasi uratibu hilo tuweze kupata hawa watu watatu. Alafu na afisa kilimo watakuwa wanne. Na tuombe pia na dada pia unaweza ukawa sehemu ya mwanasheria nawe ukatusaidia ukawepo. Alafu hiyo kazi ifanyike leo, kesho na kesho kutwa. Ikifika mpaka Jumatatu asubuhi basi tukutane tena ili tuweze kufikia hitimisho hili jambo. Kiuhalisia inatakiwa bibi alipwe shilingi ngapi ili tujue namna ya kulimaliza hili swala. Tumeelewana jamani, eh?
Ndio.
Manake hapa ni ishu kubwa, ni kwamba kuangalia hata kama sasa yeye anasimamia kwamba alitishiwa, kwa hiyo hakuweza kuvuna mazao yake. Lakini pia tutaomba pia na majirani nao waweze kutupa ushirikiano.